E bwana, hii hapa ni Sanuka ya MSJ TV. Pongezi sana kwa wale wote ambao wamesubscribe na kucomment, kushare na kulike katika channel yetu ya MSJ TV. Shukrani sana kwa wote, na leo katika kukusanua we kijana ambaye umekaa nyumbani, umechill afu unachukulia poa maisha hayako hivyo ama nini. Nimeibukia kitaa cha Kichangani, nipo na kijana hapa, atapiga naye stori mbili tatu, ataanza kujitambulisha kwa majina yake. Habari?
Salama salama, kama kaa.
Kama kawa. Tunaweza kujitambulisha kwa majina
Naitwa Sam Designer, pande za Morogoro Kichangani hii. Kama unavyoona designer wangu ndo vitu kama hivi hapa, kama tuchokalia hapa nina.
kabisa. E bwana, huu jamani, mshikaji huyu anahusika na kuhusiana na kutengeneza masofa, vitanda na kadhalika. Kwa hiyo kama unaweza ukamtafuta, na kama jinsi unavyoona nimekaa hapa, sofa limependeza, nini linavutia, na nafikiria hakuna mtu ambaye anapenda kuona ndani kwake hakueleweki. Sasa tutaenda kumuuliza baadhi ya maswali mawili matatu, atatujuza kuhusiana na biashara yake. E bwana, niambie, kwa sababu hii biashara kama tunavyoona changamoto zinakuwa nyingi sana, hususan na hili janga ambalo limeingia nchini kwetu Tanzania kuhusiana na ugonjwa wa corona. Sasa wewe kwako wewe biashara yako inakuwaje? Yani inakuwaje kuwaje na kuna changamoto zipi za biashara yako?
Na changamoto unazopata ni nyingi kidogo, lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu sikati tamaa na nazidi kusonga katika hizo hizo changamoto, kwa sababu naamini bila changamoto biashara yangu haiwezi kwenda. Sawa. Kwa katika wote namshukuru Mungu kwa sababu ndo kama hivi unavyoona umenikuta, kwa sababu bado sijakata tamaa na siwezi kukata tamaa na komaa.
Na vipi kuhusiana na safari yako ambayo mpaka hapa ulipofikia umekuwa fundi mzuri, unawatengenezea masofa watu wengi. Safari yako ya wewe mpaka kuja kuwa fundi mzuri ilianzia wapi?
Nilifika mpaka 4. Nimeishia kidato cha 4, lakini matokeo yangu hayakuwa mabaya sana kwamba nisingeweza kuendelea na elimu. Lakini nilipenda hii kazi, ndio maana nikaona niishie pale, nihamie katika kile ambacho ninachokipenda mimi.
Sasa unawasanua vipi vijana ambao sasa hivi wao wameishia form 4 kama wewe na walikuwa na future zao? Kwa sababu mimi naamini hakuna kijana ambaye ana future kwa mtazamo wa maisha yake. Kila mtu ana mtazamo wa maisha yake na kila mtu anatamani kuja kuwa mtu fulani hapo baadaye. Sasa kama wewe uliishia form 4 na kuna wengine ambao wameishia form 4 kama wewe na pengine wao walipata matokeo mazuri sana kukuzidi wewe ama walipata matokeo mabaya sana kuliko wewe. Sasa unawashauri vipi watu kama hao waendelee kufanya kitu gani, au waje upande wako ama wafanye kitu ambacho kwao wanahisi ni sahihi kukifanya kuliko kukaa nyumbani?
Na jambo la kwanza, ndoto zako, ukiishi ndani ya ndoto yako, ndoto yako ndo mafanikio yako. Lakini jambo lingine ambalo ndo la kwanza kuliko hata nilolizungumza, kwanza unamtanguliza Mungu katika jambo ambalo una plani kulifanya katika maisha yako. First day nilikuwa nafanya kazi ya kuuza vifaa vya sofa kwanza. Baada hapo nikaachana na hizo pilika pilika, nikaanza kujifunza kutengeneza sofa kwa sababu ndo kazi ambayo nilipenda tangu school. Sikuwa na ndoto yote kwamba nitasoma nitakuwa mwalimu wala nitakuwa mwanajeshi. Kutokana na jinsi nilivyo, kwanza wanajeshi umenikataa, mimi ni mfupi yani. So mimi nikaona kwamba nikipiga hii mishi ambayo mimi naipenda ndo nitaenda nao mpaka dakika hizi unavyoniona yani hapa. Kutoka huko sikuwahi kukata tamaa kwa sababu nimepitia kwa kila mwalimu na tabia yangu iliwafanya hata wanaonifundisha wanipende. Kwa hiyo nilikuwa naenda kila stage kwa kila stage kwa sababu kwanza kazi niliipenda na wao walinipenda kutokana na kwamba nilionyesha moyo wa kuipenda hii kazi. Na mpaka sasa nimejifunza, naijua hii kazi na najiamini katika kazi yoyote ile naweza kuifanya. Kama unavyoona mzigo nimetengeneza mimi, kila kazi hapa unayoiona nimetengeneza mimi, Sam Designer. Najiamini na nafanya kazi kwa kujiamini.
Bwana huyu alikuwa ni Samkila ambaye ametuelezea jitihada zake mpaka hapa sasa hivi alipofikia kuhusiana na swala lake la kutengeneza masofa. Nikwambie kitu kimoja ambacho pengine wewe ukifahamu, kijana ambaye sasa hivi umekaa nyumbani, umechill, umetulia, una plani aina yoyote, umekaa kwa kutegemea kwamba pengine labda baba ndo anaweza akawa msaada kwako. Unatakiwa kujua kwamba kuna maisha baada ya hayo yote, kuna maisha ya kwako wewe kama kijana, kwa sababu hata babako naye alikuwa mtoto, ipo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku naye akaamua kujitegemea, akaa na wewe. Kwa kikubwa ni kwamba sisi lengo letu na dhumuni letu ni kukusanua wewe kijana ufanye poa, jitahidi malengo yako, mtazamo wako katika maisha yako. Nilikuwa na Samkila na niseme shukrani sana Samkila, asante sana kwa ukarimu wako na kunikaribisha, asante. E bwana, hii ilikuwa ni Sanuka ya MSJ TV. Asanteni sana na usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele. Call me Tauya Garis Official, na usisahau kama behind the camera nilikuwa na Ton Gary Andy, na pia special producer ni Paco Designer. Shukrani sana kwa hao wote, asanteni.